Kwa huu mwili wangu zewe nilivyo,
Eh?
nilishawahi kubakwa.
Yaani wamekuchangia mande. Mande. Sisi Waswahili tunasema mande.
Yeah, nilikuwa yeah.
Kwa hiyo kawaje baada ya kukubaka? Pole, uliwamudu au walikumudu?
Asante. Ah, no, niliwamudu kwa sababu mimi ni mpigaji kazi.
Subiri.
Unaonekana, unaonekana.
Kama umewamudu ulibakwa, uliwamudu.
Yeah, niliwamudu. Unaweza ukambaka mtu na akakumudu, eh?
Ah.
Yeah, ndo hivyo.
Lakini hukujiandaa kwa matokeo, kwa tukio la watu wawili.
Sikujiandaa. So hata sikupenda.
Ngoja.
Ilikuwa ni hiyo siku ya show, baada ya kumaliza show
Show gani
Usiku wake. Hiyo pia
ilikuwa sio alinibaka.
ndo alitaka kukubaka? We're back, we're back. Makofi, makofi, makofi. Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Mko poa? Usione.
So.
Usione.
So.
Usione.
So.
Usione. Oh yeah.
So.
Hii ni season 6 ya Mr. Right. And of course bado tunaendelea na tunamalizia na Mr. Right number 3.
Tatu.
Sasa naendelea kukumbusha kwamba ni kupitia ST Bongo 2 channel namba 161 kwa antenna na namba 401 kupitia Dish, na ni kupitia kingamuzi cha StarTimes pekee. Ndo pahala pekee ambao unaweza kuona mambo yote ambayo yanaendelea hapa. Si ndio?
Aswa.
And of course ni kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku, marudio Jumapili saa 8 mchana na Jumanne saa 4 kamili usiku. So do not miss. Are you ready kwa Mr. Right number 3? Tuko tayari?
Yeah.
Tupo tayari?
Yeah.
Tupo tayari?
Yeah. Yeah.
DJ Baffy, let's do this. Makofi. Let's go. Hey. Hello, hello. Ah.
Hatimaye.
Haya sasa.
Hatimaye.
You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Mambo hayo.
Maisha yangu juu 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 juu.
Okay, Baf. Sasa tulichokuwa tunakisema muda wote alia ndio kimefika sasa. Naona kama mwanga.
Ngoja kwanza Mr. Right, rudi pale kwenye ile kopa. Simama pale kwenye ile kopa.
Da. Mzee baba. Awe bwana utajibwenga.
Anje. Hatari.
Oh. Ah.
Nisalimie ndugu yangu hapa.
Hi Dishan.
Jamani tuseme hi Dishan. Hi Dishan. Sasa tupo hapa. Mr. Right, mambo vipi?
Ni good.
Fresh kabisa.
Yeah, fresh.
Uko poa?
Unyama.
Yeah, niko poa.
Unyama kabisa.
Unyama.
Kazi kazi.
Hivi umetoboa ama umevaa umebana tu?
Kazi man. No, nimevaa tu.
Hujatoboa?
Hujatoboa sikio.
Yeah.
Okay.
Sasa si utoboe kabisa kama unapenda.
No, siwezi toboa, ni fashion.
Ambao unaivaa kwa muda tu.
Yeah.
Okay.
Ah.
Nzuri, nimependa nzuri.
Sawa. Mr. Right unamuonaje? Fashionista fulani.
Nimetokea na shauku kubwa kwa sababu ninaamini kwa macho yangu ya rohoni kuna watu ambao siku ya leo historia itaenda kuandikwa. Kwa sababu nikitazama walembo wangu wote ambao wako hapa tangu tumeanza na Mr. Right namba 1, namba 2 na huyu namba 3, ninaamini vigezo ambavyo vilikuwa vinasemwa kama tukipata kusikia profile ya Mr. Right, sawa, ninaamini chochote kinaweza kufanya nini kikatokea.
Oh yeah.
Yeah.
All right, sawa. Mr. Right. Nyuma yako kuna warembo 12. Unaruhusiwa kabisa kuwageukia na kuwatizama, ukitaka kuwasogelea karibu, kuwashika mkono, kuwasalimia, wewe tu. Jiachie baba.
Mambo. Unaitwa nani?
Sasa hayo mengine sasa usome hapo.
Karen.
Hawaruhusiwi kuongea.
Jina yake Karen.
Karen.
Yeah.
Umependeza.
Asante sana.
Mambo.
Bafi.
Poa.
Uko good? Umependeza.
Asante.
Jamani. Aha.
Kumbuka. Ui, jamani mimi. We baba we. Mbona umeanza kunifurahisha? Haki ya Mungu.
Sababu ya kuto tumekupa nafasi warembo 12 uweze kuwasalimia na kuwatazama, lakini wewe ukachagua staili ya peke yako ukaenda ukawapa mikono kabisa. Lakini cha ajabu warembo watatu 9 umewapa mikono, watatu kuwapa mikono.
Eti.
Na ukiangalia sitaki kuamini sababu hapo nimeiona mimi. Hii nataka aseme mwenyewe, nikisema mimi sababu ni nini?
Okay, sababu ya kwanza mimi napenda wanawake wembamba. Lakini nimempa huyu kama zawadi tu, ila mimi napenda wanawake wembamba sana. Navurugwa nikimwona mwanamke mwembamba.
Mwanamke mwembamba.
Yeah.
Sasa Mr. Right. Sasa hata kama unapenda wembamba, ndo wanyime warembo wangu jamani mkono. Si salamu tu. Mimi sijakwambia uwachague, nimekwambia usalimie.
No, sijachagua ila nimesalimia naojisikia.
Okay, nzuri. Mimi naona tusichelewe haya.
Haja vizuri huyu.
Tusichelewe jamani, mambo yamenoga, tutapoza.
Mr. Right.
Geuka, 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 geuka.
Geuka. Angalia au uliowasalimia hao, uliowapa mkono. Kuna mmoja ambaye atakuwa amekuvutia. Huyo nataka umnong'oneze, huyo daktari hapo pembeni yako.
So, njoo niambie mimi katika mtu ambaye unamuona macho yako yamechagua.
Tunajua sasa ukinong'oneza hivyo.
Hiyo zaidi ya moja hiyo.
Hivyo tunaona. Mbona kama ni sentence jamani?
Hiyo paragraph kabisa hiyo.
Leo nyama kubwa leo.
Nipe ishara mapema.
Nitakwambia ndugu yangu, na huo unanitazama, huo unanitazama. Kuna mambo mazito.
Ndio. Haya jamani, reactions za warembo Mr. Right. Hizi ndo reactions za warembo wangu baada ya wewe kuchagua yule ambaye ameukonga moyo wako. Wao ni zamu ya pia ya kukuchagua. 3, 2, 1.
Moja.
He, mmoja tu.
Yupo Dishan.
Dishan, fanya masiara. Haya Mr. Right, una hiyo? Unajisikiaje? Geukia huko.
Geuka tu huku tuongee.
Yeah, najisikia good. Fresh tu.
Fresh tu.
Yeah.
Sawa, naomba urudi pale pale kwenye kona.
Kwenye kopa hapo usimame utazame sisi. Hapo hapo. Beta.
Yes, sawa. Sasa
Tusichelewe. Oh.
mambo kwa magumu. Jamani leo mbona hivi? Sawa, Mr. Right, tuanze na profile yako ya kwanza. Tupate kukufahamu, jina lako, unapoishi, umri wako, biashara zako, kazi yako, kabila lako na mambo mengine mengi ya kukufahamu wewe kama profile yako ya kwanza, kabla hatujaingia kwenye profile ya pili kuhusiana na safari yako ya mahusiano.
Okay, niongee moja kwa moja kama ulivyoyataja yote.
We tiririka, tiririka.
Tiririka.
One way, one way.
Okay, kwa majina naitwa Pius William Petro. Ni mkazi wa Masaki na mzaliwa wa Mara, Musoma hiyo.
Mkuria.
Yeah, Mkuli.
Okay, ndio maana ndio. Vita, vita ni vita mura.
Mora.
Tata kuteme mura.
Yeah, kazi yangu ni designer wa kimataifa kabisa, designer wa kimataifa.
International designer.
Yeah.
Okay.
So ni nafanya kazi na Lil Durk.
Wow.
Yeah.
True.
Sure. Okay, pia.
Lil Durk huyu huyu au kuna mwingine?
Yeah, huyo huyo nayemjua.
Huyu wa Marekani.
Yeah.
So juzi tulikuwa naye South Africa, ndo nimetoka.
South Africa, yes. Nilikuwepo mie pia.
Ulikuwepo?
Yes.
Okay. So ndo nimetoka huko, ndo nikaingia huko Mr. Right.
Okay.
Yes.
Interesting. Elimu yako?
Elimu yangu ni form 4.
Form 4.
Yes.
Kwa nini hukuendelea na chuo labda?
Okay, kwa vile nilikuwa napenda kazi yangu, so niliamua kuachana elimu, yeah, kuendeleza ndoto zangu.
Yeah.
Yeah.
Na umri wako?
Miaka 25.
Miaka 25.
25.
Yes.
Wow.
Wow. Alright, kabila lako ndo Mkuria. Hapa unaishi wapi Masaki? Mwenyewe ama na familia?
No, nakaa mwenyewe.
Unaishi mwenyewe.
Yes.
Familia iko wapi?
Familia iko Musoma.
Musoma.
Yeah.
Sawa.
Tukizungumzia kwamba hapa Dar es Salaam hauna mtu ndugu, jamaa karibu.
Ndugu wapo lakini sikai nao. Kila mtu anakaa Kigamboni, wapi hivyo.
Okay.
Oh. Okay, una watoto au mtoto?
Yes, na watoto.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
What?
Yes.
Miaka 25.
Ndio.
Wa kwanza, yule wa kwanza uliniambia, hey, miaka 25 kwa na watoto, miaka 25 mtu.
Ah, mimi sishangai na kabila lake pia ninachangia.
Sasa wa kwanza na umri gani na wa mwisho na umri gani?
Okay, wa kwanza na miaka 2.5. And wa tatu,
No, wa pili umevuka bado. Wa kwanza miaka 2.5, wa pili
wa pili ana miezi 7.
na watatu.
Wa tatu ana kama miezi 3 hivi.
Mama tofauti au mama mmoja?
Mama tofauti.
Mama watatu.
No, mama wawili.
Nataka nipige judo hapa.
Wawili. Wawili. Kwa hiyo huyu hawa wawili, okay.
Mama wawili.
Huyu ambaye ana miaka 2 mamake ulishaachana naye.
Yeah.
Alafu huyu
Mama wa kwanza mtoto ana miaka 2.5 lakini na mtoto mdogo wa miezi 7.
Miezi 7.
Yeah.
Alafu kuna mwingine watatu ndo ana miezi 3.
3. Yes.
kwa ana mama wawili, watoto watatu.
Yes.
Sawa. So huko tutafika kwenye profile ya pili.
Na napatamani
Tumalizie hapa. Tumalizie hii profile ya kwanza haraka haraka.
twende haraka, Alia nimekwambia twende haraka.
Kweli. Sawa. So ukiachana na kazi yako ya designer, kuna biashara nyingine ambayo unajihusisha?
Yes, kuna biashara ambazo najihusisha nazo ambazo ni na bucha za nyama Dar es Salaam huku. Yeah, pia nalima Manyara.
Unalima.
Yes.
Unalima nini?
Nalima ni dengu, korosho hizi, yani kulingana na msimu.
Na season.
Msimu Manyara.
Yes. Yes.
Okay, sawa.
Kwa dada yangu Mheshimiwa Sendiga huyu.
Yes. So Manyara labda una nyumba pia kwa sababu pia biashara yako huko ya kilimo.
Yes, Manyara na nyumba kwa sababu ni kidogo sio ghali kama huku Dar.
Kwa hiyo una nyumba yako mwenyewe ama ya kupanga?
Yes. Yes, na nyumba Manyara.
Umejenga?
Yes.
Okay, sawa. Una nyumba ngapi?
Na nyumba mbili ambayo ni Manyara na pia nyumbani kwetu Musoma.
Umejenga pia.
Yes.
Sawa. Una usafiri ngapi? Gari ngapi?
Gari ninayo moja.
Moja.
Yes.
Aina gani mdogo wangu? Mimi napenda kujua.
Hali ya new model.
Macho ya panzi.
Yes.
Ndio hizo Anaconda.
Kama ya kwangu. Mwaka gani?
Mwaka wa mbele, uelewa tu mwaka wa mbele, yes.
Ah, wa mbele upi? Mwisho 2006, haijatoka wa mbele.
No, uelewa tu mwaka wa mbele. Wengine masuala hayo pia hatuzingatii, si unajua? Yes.
Jino linaanza jino.
Oh yeah. Sawa. So unafanya kazi na Lil Durk. Ni wasanii gani wengine ambao unafanya nao kazi?
Nafanya naye kazi sana, so ambao nishagawahi kutana nao, alionikutanisha nao ni akina Chris Brown, yeah, na akina Lil Wayne.
Ndio.
Yes.
Wewe unafanya kazi na Chris Brown?
Hujaelewa nini? Pole yako unafanya kazi na Kingwendu. Mzee Chris Brown.
Niachie Kingwendu. Unafanya kazi na Chris Brown?
Yeah, nimekutana naye, yani ambao nimekutana nao na tulifanya kazi kwa siku moja, maybe hivyo nakutana nao
Umefanya naye kazi kwenye kitu gani Chris Brown?
kuhusu mavazi na nini hivyo.
Kwenye kazi gani?
Kwenye kazi ambayo amefanya kwenye show.
Subirini sasa tusikie.
Kwenye muziki, music video, kwenye runway ama wapi umemvalisha?
No, sio kwenye muziki, ni maybe kujiandaa na show na nini, mavazi ya ku.
Oh yeah. Oh yeah. Yaani nataka nijue specific kazi ambayo umefanya na Chris Brown ni kwenye show gani?
Ilikuwa ni show ya mwisho ya South Africa, ulikuwa ni mwezi wa ngapi ule?
Ile alivyokuja South Africa juzi, wewe ndo ulimvalisha?
Ila ya nilikuwepo. Yes, mimi ndo nilimvalisha na nilikuwepo.
Subiri, una picha naye?
Sema wewe Bafi.
Una picha naye?
Yes, ina picha na yeah.
Unayo? Naomba kuiona.
Mtaiona, so mtaiona ya.
Bafi, Bafi, hebu niache. Hebu niache. Alia, utaniambia muda gani niongee na wakati gani?
Iko wapi?
Sasa hizi naomba ninyamaze.
Iko wapi? Picha iko wapi?
No, nitaonesha kwa sababu hata simu sina.
Bwana passport size bwana hiyo bwana.
Maana naamini kama umefanya kazi naye lazima utakuwa umepiga picha naye.
Kwa hiyo umefanya kazi na definitely, come on, it's Chris Brown.
Bafi, wewe umefanya kazi na Diamond. Si tumeona una picha Diamond.
Kabisa.
Sawa.
All right, so kuna Chris Brown, kuna Lil Wayne, Lil Durk na nani mwingine?
Nahisi niliyokutana nao ni hao.
So Tanzania haujafanya na msanii mwingine yote?
No, Tanzania sihitaji kwanza kwa sababu hela yao chini sana.
Sawa. Let's say nikitaka kufanya kazi na wewe. Gharama ya chini kabisa ni kiasi gani?
Ni gharama chini ni dola 6,000.
Nikitaka kufanya kazi na wewe kwa kunivalisha, gharama ya chini ni dola 6,000. Dola 6,000 hiyo ni 13 hiyo ndugu yangu.
Unaizungumzia bilioni kama inaenda 10 hadi 14 inaenda 15 sasa hivi.
No, ni 15 point something. Yeah.
Inaenda 16 kasoro. Niko vizuri baba, lenti iko vizuri.
15.
Alia, Alia.
Kwa kama sina milioni 15 siwezi kufanya kazi.
Fanya haraka, fanya haraka Alia, fanya haraka Alia.
Yeah, siwezi kufanya kazi.
Alia, fanya haraka. Tunapigwa.
Sawa, so hiyo ni profile ya Mr. Right. Kuna mwenye swali? Hakuna? Okay. Buffy, we good? All right, sawa. Hizi ngapi jamani? 2, 1. Taa za warembo zinaongea and hakuna hata moja. Hata yule aliyokuwepo pia kaondoka.
Baba we.
Yes, so what
Dishi alikazima dishi ali.
sawa, kumbuka toka huko basi. Toka huko.
Huku. Bwana mimi mwenzako naogopa bwana, anaweza yule mtu wa mara yule anaweza kukupiga bwana.
Bwana toka profile ya pili sasa hivi.
Wakuli anaweza kukupiga unajua.
Toka bwana. Toka bwana, wewe si umecheza judo?
Namuogopa. Namuogopa.
Sawa. Alright, hiyo ilikuwa ni profile ya kwanza ya Mr. Right. Sasa twende kwenye profile ya pili. Mr. Right, una mafanikio makubwa sana kwa kile ambacho unatuelezea hapa. Unajua, mimi Chris Brown nafanya kumuota. Yeah, kufanya naye kazi Chris Brown ni sio mchezo.
Mimi tu ile tumeenda mimi Chino, tumeenda South Africa kwenye ile show yake. Tumeenda mimi Chino, tumeenda Billnass. So nilikuwa yani mimi namuona, yani namuona mimi niko hapa. Yeye namuona Tegeta Nyuki.
Na ukabatika kumuona kwenye kamba zile akiruka.
Anaposhuka pale Tegeta Nyuki. Mwenzetu huyu yuko naye karibu hivi.
Yuko naye karibu kamvalisha. Hivi unajua kumvalisha Chris Brown?
Hi.
By the way, Chris Brown ana clothing line yake pia. Kwa hivyo kuachana na stylist wake wote na kufanya kazi na wewe ni mafanikio makubwa sana hayo ndugu yangu.
Asante.
Sawa, na lakini why are you single sasa? Kwa sababu ni mtu ambaye umezunguka nchi tofauti tofauti, uongo?
Na una exposure, eh?
Una exposure ya kutosha. Juzi ulikuwa South Africa, leo uko hapa. Mbona una bebe?
Okay, nilisalitiwa. Na yani mara mbili kati ya hao wote walinisaliti. Ndo wa kwanza alinisaliti, nikaja wa pili naye akanisaliti hivyo.
Kwa hiyo wewe kila sehemu ukienda lazima uache signature yako ya mtoto.
Yeah, na ndo kitu nachotaka kwa sababu si uwezi ukawa na mimi ukatumia pesa zangu nisipate mtoto. Hapana, napenda watoto.
Kiwango cha chini kabisa ulichowahi kiwango cha juu kabisa ulichowahi kumpatia mpenzi wako ni kiasi gani? Cha juu.
Cha juu kama milioni 14 hivi.
Haya, umeona watoto watu watakupaliwa, mimi sitaki.
Sasa
Nimekwambia twende, wewe unielewi.
wanakataa nini?
Huyu ukasema kufanya kazi naye lazima uwe na milioni 15, kumbuka. Kwa hiyo kwa nini asitoe milioni 14? Tuendelee. Kwa hivyo umekuwa single kwa muda gani?
Mdogo wangu akuoa.
Kama wiki 3 hivi.
Wiki 3 ndio umeachana na huyo ambaye ana mtoto wa mwisho.
Yeah.
Wa miezi mitatu.
Yeah. Yes.
Kwa nini umekubali mtoto wako umwache mdogo hivyo akose mapenzi ya baba wakati mtoto bado kwanza ana miezi mitatu? Mtoto miezi mitatu na maana hata mama bado hajatoka, hata kama anafanya kazi bado hajarudi ile maternity.
Ndio kwanza kamaliza 40.
Yeah, ndo hivyo mamake ndo ametaka. So sikuwa na cha kufanya.
He, mama yake ametaka tena, sio kama umesalitiwa.
Yeah, so ndo kanisaliti. Kwa kama kanisaliti ndo kataka mtoto abaki hivyo, lakini mimi niko karibu na mwanangu.
Naima, unakuwa sema nini? Unasemaje Naima?
Ongea bila kucheka. Ukianza kucheka cheka zima mic.
Yeah. Sawa.
Huyu Naima jua anapoona huyu kama vile Mr Bean, ndio maana ameshangaa. Unasema
Pointi zake zina utata kidogo kwa sababu amesema mtu wa mwisho ambaye ameachana naye ni amemsaliti. Na tunavyojua mtu ukiwa kwenye kulea, yani unakuwa ni ngumu kufocus na mtu wa nje, akili yote ina focus kwa mtoto. Sasa hebu kwanza utuambie amekusaliti how, yani how, usaliti wa aina gani ambao yeye ameufanya?
hivi vipi?
Ni kweli kabisa.
Okay, nielezee alivyonisaliti, si ndio hivyo? Mimi nilikuwa nimetoka, nilikuwa nje ya nchi. So ndo haya masuala ya kumhaki mtu ukiwa unampenda. So nilimpenda sana. Kwa hiyo nilipokuwa naenda nje, nilihaki simu yake nilikuwa nayo.
Ukawa unaona kila kitu.
Yeah, nikawa naona kila siku.
Ulihack kama ulitrack?
Yeah. Kwa baada ya kufanya vile, wanawake sijui ana nini kweli. Kwa hiyo
Wanaume bado.
yeah, kwa hiyo nilivyokuwa ninafuatilia mazungumzo yake, message na nini, kuna mtu alikuwa anawasiliana naye na nadhani kilichopelekea ni ubize wangu, kwa sababu mimi ni mtu wa kusafiri safiri, yeah. Kwa hiyo ndo nilikuta hizo message, mawasiliano na mpaka wanakutana, unaona. Na baada ya kumwambia, maana mtoto ana miezi 3 Ni baada ya kumtumia kwamba achane na mimi, baada ya ku screenshot vile vitu vyake vyote nikamtumia, basi akajua kwamba kila kitu mimi naona, si ndio hivyo? Akaamua kwenda kunisaliti na yule mwanaume nikiwa naona kila kitu, wanavyokutana, hoteli gani.
Na maana alikupigia WhatsApp video au hakuwa anakutumia video?
Nope, mawasiliano yao ya kwamba ya mpaka meseji anamshukuru kwa alichompa, vyote naona, sikula.
Okay, kwa sababu alishajua unatambua.
Ya niliumia sana, so niliamua kurudi huku.
Ila tunakubaliana kama uliyatafuta na ukayapata.
Sidhani.
No, kwa sababu ulimtrack pasina mwenyewe kujua.
Mr. Right anatupiga.
Ehe.
Ya ndo hivyo, ndo
Na inaonyesha pia ulikuwa umwamini.
ukimpenda mtu sana unaweza usimwamini.
Na pande kwa kitu. Sasa hapo ndo uko mzima. Ungekuwa marehemu, ungeongelea wapi haya? Ungepata depression, ukafa chini.
No, nilifanya hivyo kwa sababu najiamini, Kwa sababu najiamini kwamba mapenzi hayaendeshi sana, kinachoniendesha ni pesa. Kwa hiyo nilimpenda, ndo maana nilifanya hivyo.
Ndio sababu kuwa single.
Ya, na bado sijataka kuwa single, ila kumtraki tena mtu nimekoma.
Kwa hiyo ngoja nikwambie, kwa wewe wiki 3 uko single, wiki 3 ushapona, sasa hivi uko vizuri, unataka ku move on.
No, dadangu, tena hapo nimechelewa sana, kwa sababu mimi nikiachana na mtu kama leo, baadaye niko na mtu.
Baadaye
Yeah.
wanaume bado.
Hivi Mr. Right, kwenye hizo relationships zako za na mama watoto hawajawahi kumsaliti hata mmoja hapo, yani ukapita njiani huko unavyoenda kwa Chris Brown na vingine huko.
Maana kukutana na Chris Brown.
Maana utakutana na pisi, pisi utakutana nazo nyingi.
Kwanza ukionekana na huyo Chris Brown unajua hizo pisi.
Aha. Yaani hiyo ni habari ya mjini hapa.
Ya, ujue kwa huu mwili wangu zewe nilivyo, nilishawahi kubakwa na wanawake wawili. Yeah.
Yaani wamekuchangia mande. Mande. Sisi Waswahili tunasema mande.
Yeah, nilikuwa yeah.
Kwa hiyo kawaje baada ya kukubaka hao wanawake? Pole, uliwamudu au walikumudu?
Asante. Ah, no, niliwamudu kwa sababu mimi ni mpigaji kazi.
Subiri.
Unaonekana.
Kama umewamudu, ulibakwa, uliwamudu.
Yeah, niliwamudu. Unaweza ukambaka mtu na akakumudu, eh? Yeah, ndo hivyo.
Lakini hukujiandaa kwa matokeo, kwa tukio la watu wawili.
Sikujiandaa. So hata sikupenda.
Ngoja.
Ilikuwa ni South Africa, so ilikuwa ni hiyo siku ya show.
Uli
Baada ya kumaliza show,
show gani
Usiku wake.
ilikuwa ni ya Chris Brown, ni madensa wake wa kike.
Hiyo ya Chris Brown.
ndo alitaka kukubaka?
Sio alitaka, walinibaka.
Ni madensa wa kike wa Chris Brown.
Yes, madensa wa kike.
Nani na nani? Nani na nani? Mimi nawajua majina. Yupi na yupi?
Alia.
Eh?
Alia. Hebu tufanye mama twende.
No, mi madensa wa Chris Brown na
Subiri.
Bwana we Alia, bwana Alia, bwana tufanye twende.
Walikupiga dawa kidogo kwenye kinywaji?
No, Bafi.
Walikuwekea dawa kwenye kinywaji au?
No, ilikuwa ni apartment ambayo nilikuwepo mimi. So maana wenyewe walikuwa wanalala, so unajua?
Walikupiga dozi kwenye kinywaji mpaka ukaishiwa nguvu, wakupiga pingu.
No. Nilikuwa najitambua.
Maana uko fit blaza, uko fit. Wanawake wawili kukushikilia hivi chini.
No, alafu unajua nikwambie.
Yeah, ngoja nimjibu. Mwanaume kamili anabakwa hata kwa kuona.
Kwa
Yes.
Sawa.
Onekana mkamili.
Samanini jamani, mimi nina swali.
Alia
Hapa hivi AC zipo on ama
Zikooni hapa.
nahisi kama kumekuwa na hali ya joto ghafla.
Naiba tuko on IC zote.
Ziongezwe AC jamani, ziongezwe. Ziongezwe na hisi pressure.
Kumekuwa na hali ya joto.
Unahisi pressure?
Ziongezwe.
Sawa. Sasa mkiajuaje mambo kubakwa? Nafikiri mimi si nimeanguka hapa.
Mimi natamani nijue.
Mimi nishabakwaga mtoni.
Lakini unajua Mr. Right, tunaongea hapa. If whatever you're saying, you're just saying out of clout, like you're chasing clout, ndio maana unasema habari hizo zote, inaweza ikakupeleka pabaya, kwa sababu hichi ni kipindi ambacho kiko over there, kinatizamwa sana, sijui unaelewa.
Ni kitu serious yani.
Na wenzetu they don't take for granted kesi kama ya rape. Dancers wawili wa Chris Brown walikubaka wewe South Africa, ndicho ambacho najaribu kusema, si ndio?
Yes.
Yeah, I hope you're aware juu ya kesi ya defamation. So I really hope kwamba umenyooka na maneno yako na unachokiongea ni cha uhakika. Sijui umeelewa?
Ah, iko vizuri kwa defamation huyo kesi.
Yaani maana ni kitu ambacho kikitembea kitaenda mbali, sio hapa hapa, kitatembea.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo kama una hakika na kitu kama hicho, ukija kuulizwa hilo swali uwe na majibu ambayo
Exactly. You know, speaking out loud on a national TV na kudai kwamba two dancers wa Chris Brown raped you in South Africa.
that is heavy.
You dirty you.
Okay, ngoja niwaambie mimi kila kitu ambacho naongea ni real na na uhakika, ndio maana naongea.
So real quick, after incidents ilivyotokea, ulichukua hatua zipi kisheria?
Hatua zipi?
Okay, kwanza kama mwanaume nilisikitika kidogo kumsaliti mtu, lakini nilienjoy kwa sababu ya kwa vitu ambavyo nilipata.
Ah. Bwana, mimi naomba tu niseme jambo. Huyu hakubakwa wala kufanyiwa tendo. Huyu alishiriki tu tendo. Kwa sababu mimi naona hicho ndo kimekuwa big point. Sawa? Huyu hakubakwa, alishiriki nini?
Shingo upande labda.
Lakini alishiriki. Na yeye sasa amekwambia ameenjoy.
Ulienjoy.
Baf.
Yeah.
Ameenjoy amesema no discussion, no discussion.
Ulishiriki shingo upande. Kwa hiyo ukisema ulibakwa hapo kidogo blaza utakuwa umekosea. Labda ulisema ulikuwa na threesome ukaenjoy.
Ulishiriki tendo. Alia, mimi naomba tuende kwenye vitu vingine hata tusitaki kujua tena. Maana unaweza kuambiwa
You know what? Nyie mnachukulia hii show kama vile ni kichekesho or some sort of comedy. Kuja hapa na kutuambia stori zako ambazo unazitunga ukiwa umesimama hapo hapo. Bro, we working. We're not playing. Alafu hapa hakuna watoto. Yaani tupo hapa, we are very serious.
Sawa? And what you're trying to portray kwa watu ambao wanatazama sasa hivi kuhusiana na hii show, it's definitely not it. And I won't stand here kukutizama wewe ukiportray unachokiportray. So you either leave ama mimi naondoka.
No.
You either leave ama mimi naishia hapa hapa.
Sisi kwanza tuombe radhi.
I'm so serious.
So sisi tuombe radhi kwanza kwa watu ambao wote wanatutazama. So kama kuna kitu ambacho tulikuwa tumeenda kinyume na utaratibu, lakini I hope kila kitu kitakuwa kiko sawa. Sisi tuombe sana radhi. Waswahili wanasema ashamsi si matusi, sawa? Na mtoto akinyea kwenye kiganja huwezi kukata mkono alia. So tuko hapa tunaamini, tunaaminiwa. Ndio maana hata kampuni ikatuamini, lakini pia Watanzania, hata watu ambao sio Watanzania, kwa sababu show inatazamika kwenda mbali nchi tofauti tofauti, na show hii imekuwa inakata kiu kwa watu wengi, kwa sababu kuna mtu anaamini jukwaa hili au stage hii ya Mr. Right kwamba kija hapa ataondoka na nini, mtu ambaye atakuwa kwake nini sahi. Kwa hiyo I'm sorry kwa watu wote ambao wanatutazama, lakini ndio hivyo, siku zote kwenye msafara wa mambo na kenge wapo.
Kumbuka hii sio jukwaa la kutengeneza trend au kiki, na hii sio jukwaa la kuja kuzungumza vitu ambavyo wewe mwenyewe huna uhakika navyo. You don't even know Chris Brown, man. Kuja hapo kuwazungumzia dancers wake, masuala ya ubakaji au ni mambo very very sensitive, haswa kwa mtoto wa kike. Na mimi nikiwa kama mtoto wa kike, I can never allow that kwenye show ambayo nairun. Thank you.
Okay, thank you.
Mimi naomba tu yani, kwa sababu kila mtu ana profile yake, anakuja hapa na sisi hatumjui. Tunakutanaga hapa hapa na tunaonaga hapa hapa na tunaishiaga hapa hapa. Kobe, thank you very much. Naomba tu pia aende. Sawa. Una kingine?
Hamna kingine Mr. Right, asante sana, wasalimie kina Chris Brown.
Kwa kushiriki.
Okay, thank you.
Okay, bafu mshushe. One. Calm down. Mimi naelewa una kila sababu, sawa, na uko right my dear. So calm down kwa sababu tunaaminiwa. Pole sana mlembo. Hujakutana na hizi dhoruba. Ndio hivyo, tuvumilie mpenzi wangu. Mimi najua IQ yako ni kubwa.
Kuna watu kama wamechanganyikiwa jamani.
Hapana. Au wewe ndio nani Brown, mtu wake Brown.
Bro. We.
Wewe unaweza kuwa ndo Chris Brown.
Niache ndugu yangu. We, mimi siko hapa kwa ajili ya kutrend au kwa ajili ya kumtrendisha mtu mmoja ambaye anataka kujifanya kama he runs it all.
Calm down.
Sawa. Anyways, kumradhi kwa yote ambayo yanatokea kwenye hili jukwaa. Kuna mambo mengi, characters tofauti tofauti ambazo unakutana nao.
Sana.
Of course binadamu hatujafanana, kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana malezi yake, so it is what it is. Lakini nikiwa kama mtangazaji ambaye nimequalify katika hii kazi, I will never, yes.
Yes. Na tumejisajili. Na tumejisajili.
Sito simama hapa na kuruhusu kitu kama hiki kikiendelea, especially kwa mtoto wa kike. Sijui unaelewa? Swala la ubakaji, as I said, liko very sensitive, so we won't allow that kwenye jukwaa hili. Anyways, huyo alikuwa ndo Mr. Right wa mwisho, kumbuka, si ndio? Waone wanapotia huruma. Hamna hata mmoja aliondoka hapa. Tupo na warembo wetu 12 vile vile, tunadunda vile vile, au sio?
Wale wale. 225, 226, we 227, 228, 229, 230.
6, we 7, Kwisha habari namna. I think all right, so nafikiri this is it, si ndio?
Yes.
Kwenye episode ya leo. Mbona kama mmepoa? Tusimame tucheze kidogo.
Sasa tumesikia lile tukio.
Bafi. Bafi, tuchangamshe kidogo. Kwa sababu tulikuwa tushachafuliwa.
Wewe
Let's go.
wanataka wanaume bado.
Hey. Twende.
Wewe.
All right. Baby.
Mcheka kwa dharau nawapandisha
Hello, baby.
Okay.
nawashusha kama.
Kumbuka, until next time, nikukumbushe tu kwamba hii ni Mr.
Yes.
Right Season 6 kupitia channel yako pendwa ya ST Bongo, channel namba 161 kwa antena na namba 401 kwa dish. Unatizama kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku. Marudio ni Jumapili saa 8 mchana na Jumanne saa 4 kamili usiku. This marks the end. Asante sana kwa kutazama show. Keep it locked kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram at Mr. Right Show, lakini pia YouTube channel yetu ya Mr. Right Show. Yeah? This is Aaliyah, sikuwa peke yangu.
Naitwa Daktari Kumbuka Mtu na kumbukumbu zangu.
Of course, DJ Baffy on the ones and twos.